I cannot fall, listening every moment to the Spirit's call, resting in my Savior as my all in all, standing on the promises of God.
Basi tunawakaribisha katika ibada yetu ya katikati ya wiki siku ya leo, ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Mei mwaka wa Bwana 2020. Na kabla hatujaanza ibada, ningependa sisi sote tutulie kwa ajili ya maombi. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa wema na fadhili zako katika maisha yetu. Tunajua na tunaamini ya kwamba Bwana tupo kwa sababu uko, haungekuwa hata nasi hatungekuwa. Na umekuwa mwaminifu katika kazi yetu, maisha yetu. Wiki moja iliyopita tulipojumuika pamoja, tulikuomba ya kwamba Bwana utuongoze, utulinde, na umefanya hivyo. Tunasema ni asante. Asante kwa ajili ya kila mmoja, kila mahali hapo Bwana, na mkabidhi mikononi mwako. Tunapoanza ibada yetu, tunaomba ya kwamba Bwana uanze nasi na uendelee nasi. Kila mmoja ambaye atahusika katika ibada hii, Mwenyezi Mungu, na mkabidhi mikononi mwako. Tunasema ni asante kwa yote, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini, amen. Basi baada ya kufungua kwa maombi, ni wakati wa kusikia somo, na ningependa uwe tayari na Biblia yako wakati ambapo tunaenda kupata somo. Nitakaribisha ndugu Jotham Mbevi aje mbele ili akaweze kutuongoza kwa somo. Karibu.
Waraka wa Yakobo mlango wa 4 mstari wa 7 hadi 10. Na nitasoma. Basi mtiini Mungu, mpingeni Shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhilini mbele za Bwana, naye atawakuza. Na Mungu alibariki neno lake.
Wakati mwafaka, wakati mzuri, wakati maalum wa kupatia Mungu nafasi akaweze kunena nasi. Mtumishi wa Mungu siku ya leo ambaye Mungu amempaka mafuta, amemweka wakfu ili akaweze kuleta neno la Bwana ni Mchungaji Lot Bito, na ningependa kumkaribisha ili akaweze kuleta mausia ya Mungu. Karibu.
Kutuongoza katika somo la leo ni kumkaribia Mungu. Ni lazima uitake. Mimi na wewe lazima tuitake kukaribia Mungu. Drawing close to God, you have to want it. You have to want it. There is no choice because Mungu ni wetu sisi zote. Najua kwamba na wewe mwenyewe unajua na mimi najua kwamba siku zote tunajua Mungu na Shetani wamekuwa katika vita miaka mingi tangu wakati ule Shetani alipokuwa kule mbinguni akateremshwa. Lakini hatuwezi kusema tunangojea mpaka tuone nani atashinda. La hasha. Lakini tunajua hivi kwamba Shetani alishindwa tangu zamani na kwamba yeye tu anangojea kile ambacho ni cha mwisho ambacho Kristo akirudi katika safari yake ya pili. Kwanza alimshinda hapo msalabani, na hata kabla ya hapo alipojaribu Kristo mwenyewe ambaye alikuja kwa mfano wa binadamu kiletwa na Mungu, tunaona kwamba alimshinda Shetani. Kwa hivyo si kusema hata kwamba tunangojea tuone nani atashinda katika mapambano haya. Shetani alishindwa tayari, na sisi msimamo wetu ni kwamba ameshindwa siku zote milele. Ufunuo ama Revelation 20:10 mpaka 15 inatukumbusha pia hivyo. Tunajua Shetani amewahi kutusumbua sana katika maisha yetu ya kiroho hasa, kwa sababu anajua yeye tayari Hana nafasi tena ya kurudi katika upande wa Mungu. Mawasiliano katika sasa, yeye anaendelea kukusanya wafuasi wake ambao hatuwezi kukubali. Lazima tumkaribie Mungu ndio tuweze kushinda haya ambayo ni mipangilio yake. Roho wa Mungu siku zote ametupa nguvu ama he has given us the power ili tuweze kumshinda ama kumpinga huyu shetani. Neno lake linatuhimiza na linatukumbusha hivyo siku zote, na ametuambia tufanye hivyo na atatoroka. Hawezi toroka tu kwa hivi hivi mpaka tuwe na ule msimamo wa neno lake. Sasa basi tunawezaje kuja karibu na Mungu? How do we come close to God? Mwandishi huyu Yakobo anatuambia mambo fulani ambayo itatusaidia sana kumkaribia Mungu hasa kwa wakati huu. Kama kuna wakati katika dunia ambayo binadamu, kiumbe hichi ambacho Mungu aliumba mwenyewe, ambaye kufika kiwango cha kufikisha majaribu makali sana, ni wakati huu. Wewe na mimi tunajua kwamba sasa ni wakati wa mtu kushikilia imani yake, lakini hatuwezi kushikilia hivi hivi bure, lazima tushikilie na neno la Mungu. Ndiposa Yakobo siku ya leo anatukumbusha kutoka kitabu hicho cha Yakobo 4 mlango wa 4 7 mpaka 10, ambayo kitabu cha Yakobo iko baada ya Waebrania, na ni kitabu ambacho ni nzuri sana kwa kutukumbusha siku ya leo namna ya kuenenda katika mwenendo huu wa kumkaribia Mungu siku zote, ambayo lazima tuitake. Hii kuitake hii ni kwa sababu we have no other choice, hatuna uchaguzi mwingine. Unajua, wakati mwingi huwa tunapenda pengine kusema kitu hiki sikitaki kwa sababu nimeona hiki kizuri, lakini katika hii maisha yetu ya kiroho uamuzi wetu ama uchaguzi wetu tu ni moja, ni kuchagua upande wa Mungu ambaye ni kufuata neno lake. Basi ndiposa nataka nisome tu, sitasoma yote. Asante Joram kwa kutusomea vizuri. Na amesema katika mstari wa 7, nataka tuangalie vipengele vitano ama points tano ambazo itatuongoza kusaidia kutupa njia ya kuweza kukaa karibu na Mungu siku zote. Na hapa anasema mstari wa 7, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Jambo la kwanza ni kumtii Mungu, yaani submit yourself before God, yield to his authority and they will commit your life and commit your life to him and his control, and he will unwillingly to follow him. Yaani lazima tufanye hivyo, lazima tumtii Mungu. Kutii kule Mungu, kwa sababu hiyo imani ambayo ulipata ya kwamba leo unamjua Mungu ni kwa sababu ya fundisho ambayo ulipopata wokovu, ulipokuwa mwenye dhambi, ulipokuwa mtu ambaye umepotea. Lakini tunajua Mungu wetu kwa mpango maalum alitupangia tangu hapo mwanzo, alituletea njia ya kutuunganisha tena tukae na yeye, na ndiposa akatuletea mwana Yesu Kristo. Tunajua kwamba Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya kutupa nafasi tena ya kuweza kumkaribia Mungu, ambapo shetani wakati ule tangu mwanzo alikuwa ametutenganisha. Mnajua hapo mwanzo wakati Adamu na Hawa walipofikia mahali ambapo kwamba walikataa kumtii Mungu, walianza kuwa na kutotii, na kutotii huko ilitokana kwa sababu shetani aliwadanganya na wakakubali. Lakini Mungu kwa sababu ya mpangilio wake mzuri alituleta tena pamoja, akaunganisha hiyo pango. Maana kulikuwa na mpango, tulikuwa upande huu wa ng'ambo na Mungu akawa upande ule wa ng'ambo. Hapo katikati kulikuwa na pango. Yesu Kristo akaja hapa katikati akaunganisha tena kupitia neno lake, ambao hapa anatukumbusha Yakobo kwa utiifu. Lazima tuwe watiifu sana ili tuweze kumfikia Mungu, kwa sababu bila hiyo tukiwa na ile tena majaribu ambayo tuliona katika hapo mwanzo kwa familia yetu ya Adamu na Hawa, hatutaweza. Lakini jambo hili la kwanza lazima tutii Mungu sana ndio tuweza kusimama na wima. Jambo la pili ametuambia katika mstari wa 7 hapo hapo, anasema lazima tumpinge shetani. Hapo hapo mstari wa 7, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa Kiingereza tunaita resist, yaani kitu ambacho unapinga, unakataa. Hata wakati mwingi tunapoenda kupiga kura, hata kama usiposema kwa kutamka, Wakati watu wanapiga kura wakichagua fulani, basi yule atakaye ameshinda, unajua ameshinda, yule mwingine pengine hakutakikana. Lakini hapa kupinga ni kusema sikubaliani na wewe ambayo wewe unataka kuniletea mambo ambayo si ya sawa. Ndipo sasa Mungu anatukumbusha kupitia neno hili kwamba lazima tumpinge shetani, resist the devil, na usimkubalie yeye apate kujaribu. Maana kitu anataka shetani hapa tujuavyo katika hata tangu mwanzo ni kwamba anajua yeye kwamba wakati wake uliisha. Sasa anachukua muda huu wote akusanya awezavyo ili kwamba waweze kuwa katika hiyo angamizo ambayo yeye mwenyewe anajua tu, si kwamba hajui. Lakini sisi ambao tunajua haya kupitia neno lake, lazima tusimkubali atukaribie kabisa. Jambo la tatu ambayo tumeambiwa katika mstari wa 8 inasema hivi: mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu ninyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu ninyi wenye nia mbili. Ajabu sana. Kusafisha mikono yetu, washing your hands to purify your hearts. Hiyo inatuongoza katika maisha ya utakatifu. It leads us to pure life in Christ. That's it, verse 8. Inatusafisha dhambi zetu ambazo kwamba kila wakati tunajua tuna ile mashindano ya mwili ikitaka kutenda kurudi kule ambao tulitoka. Maana tunajua kwamba Wakorintho wa pili 5:17 inasema tumekuwa watu wapya, tumekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale imepita. Yale ya kale yamepita kwa sababu tulikataa mafundisho ya shetani, tukaingia katika mpangilio wa Mungu ambayo ni kutenda yale ambayo ni ya kupendeza yeye. Kwa hivyo tunakataa matendo yake, maana tukizoea kutenda hiyo, mwishowe tutaangamia. Na hatuwezi kubali kuangamia kwa sababu tunajua mpangilio mzuri ambayo Mungu ametuletea kwa kuendelea kusafisha wakati hata tunaambiwa tusafishe mikono, lakini hapo mikono yetu ni mioyo yetu, ili iweze tumkaribie Mungu. Maana hatuwezi kukaribia Mungu tukiwa na mioyo michafu ambayo ni dhambi. Na hiyo ametuambia hapa tukimbie huyu shetani kwa kuendelea kusafisha mioyo yetu yawe sasa masafi. Jambo la nne imetuambia katika mstari wa 9, mstari wa 9 inatukumbusha kwamba huzunikeni, ombolezeni na kulia, kicheko chenu na kigeuze kuwa kuomboleza na furaha yenu kuwa huzuni. Jamani, lazima tuwe wakati mwingi, si kwamba sidhani ingawa pengine unaweza kuwa kuna mtu ama wewe unaweza kufurahia kuwa anatenda dhambi kweli. La hasha, tusifurahie, tuwe na huzuni sana tunapojaribiwa haya, ili kwamba tusiweze kumpa nafasi huyu ibilisi, maana yeye siku zote anataka tu kutusukuma, kutusukuma, kutusukuma tufike mahali ambapo hatuwezi tena, ili atushike. Kwa hiyo lazima tuwe na mioyo ambayo inasema la hasha, siwezi kubali. So lazima tuwe na hiyo kuogopa kabisa kukaribia huyo ambaye anatupinga katika kutenda dhambi. Jambo lingine la tano ambalo ni la mwisho katika haya ambayo tumesema, lazima tunyenyekee chini kabisa. Na hiyo mstari wa 10 inasema lazima tunyenyekee. Inasema jinyenyekezeni mbele za Bwana naye atawainua. Jamani, hata tunaona katika utawala wa sasa duniani, watu wote, mtu yote ambaye anaenda chini kabisa ya mtawala yote mkubwa, anamsifu, anamtendea, anamsemea maneno mazuri, wakati wote anaonekana akienda akimsikiza vile anasema. Hii inaitwa unyenyekevu, yaani kuweza kuwa karibu na yeye, humble ourselves, yaani kuwa humble sana before the Lord. Hiyo ni kuwa patient, yaani kama kile kuwa mvumilivu ambao wakati mwingine tulisoma kwamba lazima tuwe watu wavumilivu, lakini patience katika uvumilivu, katika unyenyekevu ni jambo ambalo Mungu anataka kwetu. Maana tusipofanya hivyo hatuwezi kumpokea kila ambacho anakitaka kwetu, ili kwamba aweze kutusaidia tupingane na huyu jamaa ambaye siku zote ni adui wetu, hasa kwa wakati huu. Nitarudia tena nisema kwamba wakati huu sisi humanity ama binadamu, kiumbe chake Mungu, ako katika hali ambayo kwamba lazima amkimbilie neno Mungu kwa kutumia neno lake. Lazima tuwe kumtii, lazima tuwe tumpinge shetani. Jambo la tatu, lazima tumkaribie Mungu sana kwa kufanya mioyo yetu iwe masafi. Jambo lingine.
Sana kwamba tusikie kuwa na uoga ya kwenda kutenda kitu ambayo ni kinyume cha Mungu. Na jambo la tano ni lazima tuwe wanyenyekevu sana ili kwamba tuweze kumkaribia Mungu. Kukaribia huku Mungu ndio kile pekee ambacho Mungu anataka. Tunaona mtu mmoja hapa ambaye anaitwa Bartimayo katika Marko 10:46 52. Nimevutiwa sana na hii hadithi wakati Yesu alipomponya huyu Bartimayo ambaye alikuwa ni kipofu. Tunapata hadithi hii kutoka Marko 10:46 mpaka 52, ambayo ni kwamba inatukumbusha vile Yesu alimtendea huyu mtumishi ama huyu mtu ambaye alikuwa ana haja. 46 inasema, ngoja nisome Marko 10:46. Nataka kusoma upesi ili kwamba tupate kupata hiyo. Kisha akafika Yeriko wakati Yesu na wanafunzi wake walipokuwa wakiondoka mjini pamoja na umati mkubwa wa watu. Kipofu mmoja jina lake Bartimayo mwana wa Timoni alikuwa ameketi kando ya njia akiomba msaada. Aliposikia kuwa ni Yesu wa Nazareti aliyekuwa anapita, akaanza kupaza sauti akisema, Yesu mwana wa Daudi, unihurumie. Bartimayo hapa aliomba Yesu mwana wa Nazareti amhurumie kwa sababu alikuwa na haja. Aliomba kwamba yeye akaribiwe na huyu mwana wa Mungu, maana alikuwa aliambiwa na uwezo wa kumsaidia. Yesu alifanya nini? Maana alijua kwamba huyu mtu ana imani ambacho mimi nakifanya. Yesu katika mstari wa 48 anasema, and Jesus stopped. Yaani kitu kilimfanya Yesu asimame ni ile imani, aliona imani kutoka kwa huyu Mungu, huyu mtu ambayo kwamba ilimfanya akasimama, akavutiwa na hiyo imani kutokana na huyu mtu kipofu. Akamwita akamwambia, njoo hapa. Akaja akaanguka miguuni pake, katika hiyo hadithi tunaijua. Na hapo kila ambacho kilifanyika ni kwamba alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Hapo chini ukisoma mstari wa 50, mstari wa 50 utakuta inasema hiyo Marko inamuuliza wataka nikufanyie nini? Na hapo huyu Bartimayo, hebu nisome kidogo. Aliporusha ile nguo yake akaangusha chini kile ambacho alikuwa nacho, na pengine vitu ambavyo alikuwa akiombaomba nazo zikaanguka chini, blanketi wake akaanguka chini. Baada ya kuona kwamba kumbe Yesu kweli alikuwa anaenda kutendea haya, akaanguka miguuni pa Yesu na akampokea uponyaji wake, spiritual sight. Yaani Mungu akamuonyesha sio peke yake hata kumponya ile kwamba ya kutoona, pia yeye alipata wakati huo sasa wokovu wake wa kumjua Kristo kuwa Mwokozi. Kwa hivyo unaona kwamba pia hiyo katika kumkaribia Mungu lazima uwe umechagua hiyo uchaguzi kama mmoja ya watu wa Mungu ambayo Mungu kweli alikuumba, lakini uumbaji haiwezi kukamilika usipokuwa kwamba umeokolewa na kuwa mtoto wake. Kama vile Bartimayo hapa alipata vitu viwili, alipata kuponywa na akapata kuingia katika pia ufalme wa Mungu. Siku hiyo hiyo alipata hizo vitu viwili. Alipata tena kutokana na nini? Ile imani yake ambayo alikuwa nayo. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kumbe siku zote tukimkaribia Mungu ambaye ni mwanae Yesu Kristo, tunajikuta kwamba hatuponywi peke yake kimwili, hata pia kiroho tunawekwa katika nafasi ya kuweza kuingia katika usalama wake siku zote. Maana mimi nionavyo mimi na hata wewe mwenyewe unajua ni kwamba wakati huu katika hali ambapo kwamba haya yote ambayo tumeziona, hata haya mambo ya magonjwa na majaribu mengi, saa hii najua kwamba katika dunia yote karibu watu wote wamepoteza makazi. Pengine watu ambao wako katika kwa serikali, watu ambao wako katika pengine kampuni yake mtu binafsi, lakini wafanyikazi wengi wamepoteza kazi, watu wengi wako katika janga ambalo wajui watafanya nini. Lakini sisi na sisi nikirudia na kurudia kusema kwamba sisi ambao ni wateule wa Mungu, sisi ambao tunajua Mungu, sisi ambao tulichagua Mungu kupitia mwanae Yesu Kristo, hatuwezi kuwa katika kama watu ambao hawana matumaini. La hasha. Pengine si hata pengine, hii ni dalili ambayo Biblia ilituonyesha tangu mwanzo kwamba Siku za mwisho kutakuja mambo mengi ambayo yatatingiza hata imani ya wengi, lakini imani yetu lazima isimame, kwa sababu tukiendelea kukaa karibu na Mungu kupitia Bwana Yesu Kristo, hatutakaa katika umbali wa kwamba tukose matumaini. Tutakuwa tunakaa katika tukijua kwamba sisi ni watoto ambao ni wa Mungu aliye hai. Kristo alienda mbinguni kutuandalia makao, na kama hata juzi tulikuwa tunasherehekea na hata pengine mpaka hata saa hii mambo ya kukumbuka siku ya Pasaka, siku Kristo alikuja kuteswa na akasulubishwa msalabani na akazikwa na akashinda yote ambayo ilikuwa ni mpangilio ambao Mungu alikuwa ametutendea ili kwamba tuwe na maisha ya umilele. Ukisoma Yohana 8:51 utakuta kwamba Yesu alisema kwamba amini amini, anayeniamini hataona mauti milele. Kumaanisha kwamba hata tukilala leo kwa sababu ya mambo ambayo tunaona, magonjwa haya nini na nini, haimaanishi tumepoteza. Bado tuko katika Kristo kwa sababu tuliamua kukaa karibu na yeye. We have chosen to draw close to God so that tuwe washindi na tuwe kwamba hatuwezi kupoteza. Tunataka siku zote tuwe watu ambao ni washindi kutokana na neno lake. Na neno hili ni kweli, kwa sababu ndio nakuomba wakati wote ukiwa nyumbani hapa, mega, hata si lazima ungojee uletewe kupitia hata mtandao kama huu. Wewe mwenyewe una nafasi hata kubwa sasa ya kuchagua Biblia. Soma Biblia hata na vitabu vile vidogo kama kina vitabu vya Yohana wa kwanza, pili, vitabu kama hii ya Yakobo. Soma uwe ukiwa na kusoma na kuelewa. Wakati mwingi utakuta kwamba Mungu ako karibu na wewe kwa kupitia neno lake, na hayo yote ambayo tunaona itapita, na mwisho wa Kristo akirudi, hakuna hata mmoja atakapoteza nafasi yake katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo asanteni, Mungu awabariki, alinde, anawapa nguvu katika kuendelea kuwa karibu na Mungu, ambao lazima tumtake siku zote, lazima tumkaribie Mungu siku zote. Hiyo ni lazima, hatuna choice, kwa sababu wakati mwingi tunaweza kuwa na choice ya vitu vingine, lakini hii ya Mungu lazima tuwe nayo. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, na tuendelee kusimama na hiyo imani ili Mungu aendelee kukaa ndani yetu. Barikiwa ukiwa hapa nyumbani, endelea kuwa na bidii, usilegee kabisa, maana sisi wote ni washindi tukiwa ndani ya Kristo. Mungu awabariki sana. Tuombe. Asante Mungu Baba kwa sababu umetupenda na umetupa neno hili ambao ulituletea kupitia mwana Yesu Kristo. Wakati ule Mungu, wakati wa zamani, Agano la Kale, watu wako unaongea nao kupitia manabii, lakini sasa kwa wakati huu unaongea nasi kupitia Kristo ambaye ni neno lako. Asante kwa kutuongoza tuelewe, ili kwamba tusiwe watu ambao watapotezwa na mambo ambayo yanakuja kwa mapingamizi ya shetani, lakini tunajua tuwashindi kwa kukaa ndani yako na tuendelea kusimama karibu na wewe Mungu, kwa sababu hatuna kimbilio ingine isipokuwa kupitia mwana Yesu Kristo. Tubariki na tuongoze mpaka hata wakati mwingine utakapotupa nafasi kama hii tena, kapate kushukuru na kusema tumefanya vema kuendelea kukaa ndani yako. Maana naomba nikushukuru katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen.
By the living word of God I shall prevail, standing on the promises of God. Chorus. Standing on the promises I cannot fall, listening every moment to the Spirit's call, resting in my Savior as my all in all, standing on the promises of God.